Hivi ni kweli nachokiona hapa? Nawauliza, ni kweli nachokiona hapa?
Kaka Isuzu, kweli.
Kaka, naomba nisamehe kaka.
Wewe usijaribu kuongea chochote.
Shem, nisamehe shem.
Nimekwambia wewe ndio ukaa kimya kabisa. Hem, toka!
Kaka, nakuomba nisamehe. Omba.
Wewe si unajua huyu kama ni mke wa kakako?
Kaka, naomba nisamehe.
Naelewa lakini
Unajua kama ni mke wa kakako?
Kaka, naomba usimwambie.
yanajua ila
Mnachokifanya hapa ni kitu gani? Hivi wewe unajua kama Suraji kakako?
najua ila shetani tu huyo.
Acha!
Naomba nisamehe mimi.
Hivi unajua Suraji unamweka katika wakati gani? Eh?
Najui.
Nyinyi mna akili gani? Mtajutia hiki mlichokifanya.
Kaka, naomba tusamehe kaka.
Wewe nimekuambia kimya, ndo sitaki kabisa uongee. Nimesema nini?
Nisamehe.
Acha!
Naomba nisamehe.
Nikusamee, unajua kosa ulilofanya? Unajua kosa ulilofanya?
Mimi.
Unajua kitatokea nini baadaye? Eh? Hivi nyinyi mna akili gani? Sasa niwaeleze kitu. Kwa hili jambo lililotokea hapa, siwezi kumficha Suraji. Nitamwambia kila kitu.
Ah, kaka.
Kelele, toka!
Naomba tena kumwambia.
Pumbavu. Unaleta vinywele nywele vyako hapa kipama kipama tu.
Usimwambie kaka. Usimwambie kaka, nakuomba.
Wewe ndio usongee kabisa. Wewe babu.
Naomba usiende.
Da. Unajua kitu ambacho nimeenda kukiona huko?
Kitu gani mume wangu?
Nimemkuta mdogo wangu yupo na Frenki. Na mazingira sasa niliyowakuta.
Mazingira gani tena nani?
Yaani ni watu ambao wanaonekana wana mahusiano.
We. Sasa kitu gani kinaendelea tena pale jamani?
Yaani sielewi hatima yake itakuwa nini.
Sasa tunawezaje kumsaidia Suraji mume wangu?
Ni lazima nimsaidie Suraji kwa sababu hii sio siri tena.
Ni kweli mume wangu.
Kwa kumsaidia, kwa maana huko mbeleni hatujajua kitakuwa hatima ni nini. Yaani inaniumiza kichwa sana.
Le.
Da.
Habari. Da. Bwana, na kitu muhimu sana mtusogea.
Vipi Mlamu, mbona umeniita huku tena hai hai? Kuna nini tena ndugu yangu?
Bwana, huko nilipotoka sio pazuri.
Wapi huko tena?
Unajua nimetoka nyumbani kwako?
Nyumbani kwangu?
Yeah.
Kuna nini tena?
Hivi labda nikuulize. Wewe unaishi vipi na familia yako?
Naishi vipi? Wanaishi vizuri, wanakula, wanalala, wako happy.
Na hujawahi kuona kitu cha tofauti aina yoyote?
Hapana, mimi najua wanakula vizuri, wanalala vizuri, hamna shida yote. Kwani amesemaje mdogo wako?
Ama kweli usilolijua ni usiku wa giza.
Shemeji, mbona sikuelewi? Unanitisha ujue.
Sasa ngoja nikueleze ukweli. Mimi nimetoka kwako. Nikasema nimekaa nyumbani, nikasema ngoja nikawaone. Kitu ambacho nimekutana nacho, yule mdogo wako yule mwenye vidude vile vikinini sijui kakieka kipama sijui kitu gani, na yule mdogo wangu, aisee, ni kitu ambacho sijakipenda kabisa.
Hebu ngoja kwanza shemeji. Wewe kitu gani ambacho hujafurahia ambacho kafanya mdogo wangu pamoja na mdogo wako?
Nimefika pale na wao ndio wanatoka ndani.
Sasa shemeji, wakitoka wao ndani kuna ubaya? Sasa watoki wapi? Sio hapo ndio hapo nyumbani kwangu, wakitoka ndani kuna ubaya?
Sikiliza, wewe ni mtu mzima shemeji. Wangekuwa wanatoka ndani kama kuku, ningekwambia kuku wametoka ndani. Nikikuelekeza wametoka ndani, inatakiwa uelewe. Fikiria mara mbili.
Yaani kama kuna vitu bado unanifumba. Hebu wewe niambie wamefanya nini?
Staili niliyowakuta wanaonekana wametoka kufanya jambo ndani. Sasa sijui ndo maadili yenu, sijui ndo kitu gani. Hemu ushakaa na mdogo wako vizuri, mkakaa mkaongea. Yule ni mdogo wako wa tumbo moja kweli yule?
Yaani unataka kusema mdogo wangu ametembea na mke wangu mimi?
Na ndo na macho maanisha hapa, kitu gani usichoelewa wewe?
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi ndugu yangu.
Swali.
Shwari.
Hehe, wapi tena?
Ah, naenda kijiweni ndugu yangu kupata vitu kidogo. Vipi tena na wewe?
Da, wa ndugu yangu hapa nipo na hasira kweli yani.
Shida nini tena ndugu yangu?
Nimekuja kukagua mashamba yangu yote yani nimekuta yani kuna baadhi ya vitu vimeharibiwa. Minazi yangu ameianisi yote haizai.
Mama yangu.
Nilimwachia jamaa mmoja hivi awe anagemagema pombe. Katika ugemagema pombe kaikuta minazi yangu yote kaiharibu ndugu yangu, kaianisi kabisa.
Yule bwana Daudi au?
Umejuaje mtanga yule?
Yaani yule yule.
Eh?
Ah. Ehe, nipe ndugu yangu.
Bwana. Basi yani mpaka miti yangu ile visamvu nini vyote vimeliwa na ng'ombe rafiki yangu.
Ndio. Ai ai ai.
Wewe si unajua niliwekeza juu kwenye mpunga kwe na makorosho. Basi huku nikaa siji kuangalia.
Ah. Mama, vitu kweli vimeharibika ndugu yangu.
Wewe mwenyewe si unaona?
Vimeharibika. Ah.
Ehe, maendeleo.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Hatujaonana siku mbili tatu hizi.
Ndio.
Nipe mpya za huko vijiweni huko.
Yaani kwanza ndugu yangu, hapo ulipo umenikera balaa.
Mie
Wewe mwenyewe.
nimefanyaje tena? Hebu.
Wewe ndugu yangu akuninyima udako wewe.
Uda.
Muna.
Njoo. Sawa. Kuna jambo hutaki kunificha tena. Unaweza ukaniambia kakako tena ameona nini leo? Kakako ameona nini? Wewe na Frank mmenifanyia kitu gani?
Mimi sijafanya.
Hapana! Unataka kusema uongo? Frank yuko wapi? Yuko wapi? Na Frank? Umefanya nini na shemeji yako leo?
Mimi sijafanya kitu chochote kaka.
Umefanya nini? Hujafanya chochote?
Na naomba unisamehe kaka. Naomba unisamehe kaka, ni shetani tu alikupitia.
Alikupitia kaenda wapi?
Kaka, naomba unisamehe kaka, shetani tu amenipitia.
Unatembea na mke wangu wewe. Sitaki kuona kwenye nyumba yangu. Potea! Wewe. Nenda ndani. Toka nenda ndani.
Udaku.
Kumbe wajua siku nyingi kuhusu Suraji afu
Ah, hapo kweli mwanangu umenena. Kweli mimi swali nilikuwa nalifahamu.
Ah?
Hii swali ilikuwa ni nyeti, lakini mimi
Ah, ndugu yangu unanitenga. Leo hii wewe wanitenga ndugu yangu.
nisikilize basi ndugu yangu. Nisikilize, nisikilize. Mimi na yeye hatukataani. Unajua? Ila siku ile namba yako ilikuwa haipatikani. Ikabidi nimpigie nani huyu Tino shemeji yake.
Ulishindwa kuja hata nyumbani.
Ah, tulikutana lakini si unajua ulikuwa umeshaniwahi.
Ah, ndugu yangu.
Ukumbuki juu ile siku napandisha juu kule kwa Mwembe Ningoje tukakutana ukaniwahi. Sasa zile taarifa mimi kwa nazo muda. Lakini ndo ukaniwahi sasa ndugu yangu ningefanyaje sasa?
Ah. Angalia sasa ndugu. Mpaka ubuyu yani ubuyu una expire kweli jamani ile wakati ungeniambia mapema tungejua tunafanyaje kuhusu hili swala.
Nini? Sasa hapo kimeharibika nini?
Ah, sharibika.
Kimeharibika nini tena?
Ah, mambo ya ni moto moto wote aisee, hakuna kitu ndugu yangu.
Mimi nakupatia wewe. Jioni nitakuja. Alafu tutaingia kwenye maeneo yetu tukapoze kofi.
Kweli eh?
Unaonaje hivi?
Ah, hiyo ni sawa, ni sawa ndugu yangu. Ila ulinikwaza sana ndugu yangu. Ndugu yangu umenikwaza.
Leo nataka nikakupigishe vitu, yani nakupa. Toa hii weka hii. Mimi najua utafurahi.
Ah, wewe tena.
Yataisha.
Nakuaje mwanangu?
Poa, ni aje?
Ah, fresh kabisa kwema.
Kwema, niambie mambo yanaendaje?
Asema moyo wangu umevunjika sana.
Kwa nini?
Uweze mimi ni mdogo wangu katembea na mke wangu.
Eh?
Yeah.
Mdogo wako?
Ndio.
Sasa utakuwa mazoea yanazidi mzee. Ndio mnaishi hivyo hivi kwenu nini?
Hapana, kiukweli imeniuma sana. Na mpaka hapa nafikiria nifanye hata maamuzi magumu tu. Yaani nafikiria vitu vibaya sana kuhusu yule dogo.
Sasa wewe umemfanya nini kwanza?
Baada ya kusikia kuhusu ile jambo lake, sijafanya maamuzi yote yale ambayo labda yanaweza yakafanya mimi jamii ikaniona kama mimi ni mbaya. Nilichoamua kwanza ni mwache tu atulie mwenyewe. Lakini nitakaporudi siku ya leo, nimefikiria kwenda kufanya maamuzi mabaya sana ambayo kijiji kizima yani hakitanielewa vizuri.
Mimi naona hilo tayari limeshakuwa tatizo kabisa yani mwanangu. Na katika vipindi kama hivi ndo mara nyingi sana maisha ya watu huwa yanaendaga kuharibika yani. Mara nyingi sana. Kwa hiyo mimi kwa kitu ninachotaka kukushauri, Wewe jitahidi sana kujizuia usije ukachukua maamuzi yoyote ambayo atakao kuja kukukosti baadaye. Kwa sababu huwezi ukajua kesho na kesho kutwa utakuwa wapi. So utakapoenda kutumia maamuzi bila kutumia akili, utashangaa yani ndo unazuia chances zako zote, maisha yako yote ndo yanaishia hapo. Wewe kama vipi, wewe kaza roho tu. Kwa sababu ukiangalia pia na yule ni mdogo wako. Kwa hiyo hata kama tatizo lipo, lakini udugu lazima utaendelea. Mimi naona ni hivyo tu yani. Kwa sababu ni ngumu sana kweli kuchukua maamuzi hapo. Ina utata.
Kwamba nikaze roho.
Hey, sababu ukienda kuchukua maamuzi mabaya atakuja kukukosti tena wewe mwenyewe. Labda kama utakuwa tayari kupoteza, unaweza kufanya maamuzi ukajua kwamba hiyo ndo hatima yako. Sasa sijui kama utaweza kulivumilia hilo.
Unajua kitu kinaweza kaa kinafurahisha kama vile ambavyo anaweza kaa chizi mtaani. Unaweza ukamcheka ukafurahia maisha yake, lakini itakuwa haipendezi kama atakuwepo kwako. Hebu chukua tu kwamba jambo langu mimi ulivaa ile la kwako wewe. Yaani yule mdogo wako ambaye unamtumia sana hela kule kijiji cha jirani, alafu siku umerudi katika harakati zako umemkuta ametembea na mkeo, na ni mdogo wako ambaye unamwamini sana. Hebu vaa huo husika, kama ni wewe ungefanya nini? Alafu sasa ndo nipe ushauri kuhusu ile ambalo limenikuta mimi.
Kwa kweli tu mimi labda nikwambie, sidhani kama mdogo wangu anaweza akanifanyia hivyo vitendo. Yaani sitegemei, sitarajii kama inaweza ikatokea. Lakini kwani bado wewe mke wako unampenda sana kiasi cha kwamba hili swala limekuumiza kiasi hicho?
Ningeweza kuondoka tu, ningeweza kufanya maamuzi yote mabaya na wala nisingefika kwako. Lakini hiyo yote mpaka nimefika hapa ni upendo tu, yani ni ule upendo ambao upo kwa mke wangu. Isingekuwa hivyo mimi nisingekuja kwako kuja kuomba ushauri hapa.
Sasa na kwa nini yeye ameamua kuchukua maamuzi ya aina hii kama anajua wewe unampenda? Yeye anaweza vipi kukusaliti?
Kaka, wacha nikakae nifikirie labda maamuzi sahihi ni yapi ambayo naweza nikayafanya kwa sasa.
Basi sawa.
Vipi kuhusu swala Sauda, hujaonana naye huko rafiki yangu?
Ah, swala Sauda ndugu yangu, kiukweli kabisa bado sijaonana naye.
Ndio.
Ila nikionana naye nitakufikishia baba, si unanijua mimi.
Mimi najua unipingi.
Ah,
Sasa utakaponifelisha swala langu wewe mwenyewe unanijua. Mimi sio uwaga, sio muongeaji sana. Ila ndo yani yakishanifika hapa ndo waga nakimbilia kwako.
ndio. Yaani unajua shida nini ndugu yangu?
Ndio.
Siku zote hizi hujapata ubuyu kwa sababu gani? Mzee wake si unamjua mzee Malonde alivyokuwa mtata yule mzee. Kila nikienda kumvizia wapi?
Na mimi Malonde hawezi kuniletea utata, unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi siku hizi najishughulisha na udalali. Nilipaga shamba lake bondeni nika.
Aha. Malonde.
Malonde siku hizi mimi namuuzia viwanja, kiwanja chake chenye miembe kila anataka tukiuze.
Ah, basi ni rahisi sana kupata binti yake.
Ndio.
Ni rahisi sana. Ah.
Basi poa, sasa sikia. Sikia sasa.
Mhm.
Ngoja mimi nikague kague shamba langu lote hili.
Eh.
Nikishamaliza sasa.
Eh.
Kama nilivyokuahidi. Jioni lazima tuishi.
He.
Tutaonana basi.
Mm. Haina shida.
Niite Kilonzo mzee wa kupenyeka.
Ah, Kilonzo mzee wa kupenyeka. Hilo baba naliona.
Tutaonana bana.
Ai.
Tutaonana bana.
Ah. I say we Kilonzo we.
Wewe Muna, nisikize mwanamke. Nachotaka kujua ni kimoja tu. Yale niliyoambiwa Ni ya kweli ama wanakusingizia? Na baada ya kujua hilo ndo nitajua nifanye kitu gani juu yako. Aidha nikutafune ama niondoke na wewe nikupeleke hela madukani. Niambie.
Ni kweli. Suraji nisamehe.
Sasa kwa nini umenifanyia hivyo?
Suraji nisamehe. Sitarudia tena mume wangu.
Bwana, oa. Wewe jamaa moja wa. Vipi mwanangu?
Ah, poa mwanangu.
Kwa mdogo wangu Frenki. Mimi ni blaza yako.
Ya, naelewa.
Kimtani mtani ni blaza yako, ila kuna maneno bwana nimesikia kwa watu. Sijamind kabisa.
Maneno gani hayo tena?
Kuna mtoto mmoja hivi kanikuta hivi kati hapa kaanza kuzushazusha mambo mara oh, kakuona huko upo na demu wa mtu, si mke wa mtu, si mke wa kaka yako yule.
Kaniona mimi na mke wa mtu? Ah, kaka nifananisha sio mimi.
Sasa unakataa au vipi? Manake hizi taarifa zimeshavuma sasa kijiji kizima.
Ah, mimi nakujua sana una mambo ya kimombea ya kiombea ombea brother, nakujua.
Nimekuambia tena.
Ya, una mambo ya kiombea ombea wewe.
Naongea tena nimekuambia.
Unaona mimi natembeaje na mke wa mtu mimi?
Haya sasa. Sawa mdogo wangu, mimi nipo.
Ah, wewe achaga mambo yako ya kiombea ombea, wewe nakujua wewe.
Mimi si nimekuambia ndugu yangu.
Achana na mimi wewe.
Samahani kaka.
Achana na mimi. Ah, hapo hapo. Vipi? Ya, umenitia nini?
Unataka
Maana mimi naogopa hapa saa hizi ujue. Nimekutana hapa na brother mmoja hapa anaweza kuniambia eti kuna maneno ambayo imevuma. Mimi sitaki hivyo mimi. Niambie haraka haraka chap chap niondoke nende. Unataka kunikumbatia tena? Uone kaka yako kule anataka kunipiga mimi.
yamekuwa hayo tena jamani?
Ya, una kaka yako alitaka kunipiga, mimi kaka yangu pia anataka kuniua. Singekimbia hapo, imagine ingekuwaje. Hebu niambie ulichoniitia hapo.
Tuachane nayo bwana. Mimi nataka turudiane kama zamani.
Kwenye hii hali mimi na wewe tena hapana. Mimi naogopa kufa bwana.
Kwa hiyo una maisha nini?
Mi naogopa kupigwa mimi, naogopa vibao, mimi sitaki hii hali. Baki na mume wako huko. Mimi sitaki kabisa.
Kwa hiyo mimi sasa naishije?
Mimi sijui.
Mimi siwezi, mimi sitaki kupigwa mimi. Mimi naogopa sana kuharibisha ndugu wangu mimi na kakaangu. Huyo hapo, huyo hapo. Namuona.